عن أبي قتادة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنك لا تدع شيئا لله عز وجل إلا بدلك الله به ما هو خير لك منه. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, hakika nyinyi hamtaacha chochote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu ila Mwenyezi Mungu atakuleteeni kilicho bora zaidi. Mara nyingi tunashindwa kuelewa jambo hili kwa sababu sisi huwa mara nyingi tufikiria ukiacha jambo fulani Allah atakuruzuku jambo bora like for like kama hilo. Kwa mfano, ukiwa ulikuwa unataka kununua gari la fahari kama Ferrari, kisha ukaamua kutumia fedha hizo badala kununua gari ukasaidia kujenga msikiti, usitarajie kuwa baada ya miezi kadhaa ama miaka kadhaa kwamba kutakuja siku kuwa utapata gari jingine la fahari zaidi kama Lamborghini kwa mfano. Sivyo inavyokwenda hivyo, bali kwa kuwa ulikuwa ununue gari la fahari, fikiria lile gari la fahari lingekugeuza wewe character yako kwa vipi, ingekuongezea kiburi, pengine ikakufanya ukawa na kiburi, ukajiona we ni bora kuliko watu wengine. Badala yake zile pesa umechukua umetumia kujenga msikiti ama kusaidia kujenga msikiti, na kwa sababu ya hivyo ukajuana na watu pale msikitini, watu wema, na kwa sababu ya kujuana na watu wema, badala ya kuwa umeongezeka katika kiburi, ukawa umeongezeka kuwa humble, kuwa mtu ambaye wajisikia kuwa ni duni sana katika dunia hii, na mambo ambayo wayataka ni mambo ambayo ni ya kumfurahisha Allah. Basi hilo jambo hilo la kuwa hukuwa mwenye kuongezeka ama kuwa na kiburi kwa sababu ya gari la fahari, badala yake ukawa mcha Mungu kwa sababu ya marafiki wema ambao umejuana nao kwa ajili ya kujenga msikiti. Hilo ndio jambo bora ambalo umelipata kwa kuacha jambo ambalo si la kufurahia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam.